Kuchagua Azam TV, asante kwa kuchagua Kidani. Jina langu ni Sauda Hussein. Kwa wale wadau wangu ambao wananifuatilia, ni matumaini yangu mnaelewa kwamba ni mambo mazuri sana huwa nawaletea katika kipindi hiki kila siku. Lakini leo nina jambo muhimu nataka kuambia. Je, ilishawahi kuwahi kukuta hali ya kutaka kujiua? Tafakari kwa kina, alafu nijibu. Najua kuna wengine mmesema hapana na wengine mmesema ndio. Kwa nini nipoteze maisha yangu kwa sababu ya mtu ama kwa sababu ya kitu? Lakini kuna mwingine hali hiyo ilishawahi kumpata akatamani kujiua, kuona maisha yake hayana thamani kabisa, bila kujali nani anamtegemea au nani anategemewa. Basi leo katika kipindi hiki ninakuja na kuletea mwanamke mmoja ambaye alitamani kujiua katika maisha yake au alitaka kujiua katika maisha yake, lakini kupelekea hiko akajifunza thamani ya maisha aliyonayo.
Kabla ya kukutana na dada huyo, nikatamani kujua kutoka kwa daktari, sonona hasa ni nini?
Tukizungumzia sonona au kwa lugha ya Kiingereza depression, ni ugonjwa wa kihisia na ni ugonjwa ambao unaambatana na dalili zifuatazo. Tukianza na kundi la kwanza la dalili za kiakili, na tukizungumza akili ni jinsi gani mtu anavyoweza kuzifanyia kazi zile taarifa anazozipata kila siku na jinsi anavyofikiria, anavyoweza kufanya maamuzi yake, kumbukumbu. Kwa hiyo maeneo yote ndo namaanisha akili. Kwa hiyo dalili ya kiakili, mtu ambaye anakuwa na zile dalili za sonona katika akili yake mara nyingi anakuwa ni mtu wa kuwaza mawazo hasi. Tukisema mawazo hasi, ina maana ya kwamba mara nyingi anakuwa ni mtu ambaye anawaza katika mtazamo ambao sio chanya, ni mtazamo ambao ni hasi. Na hili la kuliwaza hasi, anawaza hasi kutokana na yeye mwenyewe, anawaza hasi kutokana na mazingira aliyonayo na mazingira yajayo. Kwa mfano, mtu ambaye ana dalili ya sonona katika upande wa kiakili anaweza kuwa anawaza ya kwamba yeye hana thamani. Anaweza kuwaza kwamba maisha sio kitu, maisha hayana maana yoyote. Anaweza kuwaza dunia sio kitu, sio mahali pazuri pa kuishi. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo, mawazo yake hata akikutana na jambo ambalo ni la chanya katika maisha yake, yeye anaona lile jambo limetokea tu kwa sababu ya kwamba watu labda hawampendi, kwa sababu labda maisha hayana maana yoyote. Kwa hiyo yani ametokea tu bahati mbaya, lakini yeye achukulii lile jambo kama jambo ambalo ni positive kwa upande wake.
Kwa nini mtu unafikia stage ya kuweza kutamani kuondoa maisha yako? Dada Belinda hapa atatuelezea nini kilimpata yeye na mpaka hivi sasa ameamua kutengeneza kitu kikubwa sana. Kwanza tuambie kwa nini Marcus Mwemezi Foundation?
Okay. Marcus Mwemezi Foundation ilitokana na mimi baada ya kulazwa hospitali ya taifa Muhimbili kwenye wodi ya ugonjwa wa akili. Nilivyotoka kule nikaona kuna uhitaji wa jinsi tunaweza kusaidia kusapotiana watu ambao wana matatizo haya, kwa sababu ni ugonjwa ambao watu wengi hatujui, kwa hatuna uelewa, na kupitia asasi yetu tunatoa elimu kwa jamii kuhusu haya matatizo. Kwa hiyo niliona kuna uhitaji mkubwa sana wa kuanzisha kitu ambacho tunaweza tukaelimisha jamii na pia kusaidia kutoa support, kwa sababu watu wengi hawajui au hawafahamu wapi wanaweza kwenda kupata msaada.
Mpaka sasa hivi una watu wangapi? Ni wanawake wangapi ambao umewasaidia, na ni kwa nini wanawake peke yake ama kuna wanaume pia?
Kwa sasa hivi tupo 27 ambao directly tunasaidiana. Tumeanzisha kitu kinaitwa support group ambao ni group la wamama, tunakaa na wasichana na wataalam. Kwa kunakuwa either siku nyingine kunakuwa na daktari au kunakuwa na counselor, mwanasaikolojia, na hatujawatenga wababa, lakini katika kama mwaka jana nadhani kwenye support group yetu tulikuwa tuna mbaba mmoja. Tatizo kubwa la hii kuwa na wababa kwenye group ni wanaona ni kitu labda wamama peke yao ndo wanaweza kupitia. Kwa hiyo wababa wengi hawajitokezi, lakini sio kwamba wakija sisi hatutawapokea, hapana, ni iko open kwa watu wote.
So far wewe mwanaume mmoja anaendelea ama naye alikata tamaa?
Hakukata tamaa, alipata matibabu akawa Vizuri. Kwa sasa hivi sana sana tu ni kuongea kwenye simu kwa sababu alikuwa anatokea Arusha.
Mnafanya nini exactly mkikutana? Yaani tupe ile picha kwamba okay, mimi nina tatizo hili, nikienda kwa Belinda ama kwenye Marcos Foundation nitakutana na hiki na hiki kitanisaidia.
Sisi tunakaa kwanza, tuna share experience, tuna share stories. Kwa ile yenyewe inakufanya mtu unapata kidogo, kwa sababu ili tatizo ukikaa nalo mwenyewe ndani linazidi kukutafuna. Kwa hiyo ni tatizo ambalo ukiliongelea unapata kidogo afueni. Kwa hiyo tunakaa sana sana, tunakaa kama kikundi, tunaongea kila mtu background yake, tatizo mpaka limemfikia, kwa nini amefika mpaka stage labda wengine ambao wanataka kujiua au nini. Tunakaa tunaongea, and then sasa kunakuwa na mtaalam ambayo anatupa ushauri wa jinsi ya kurudisha maisha yako kidogo kidogo kwenye hali yake ya zamani.
Na hao wanawake 27 wote wanatokea Dar es Salaam ama kuna wa mikoani?
Hapana, kwa sasa hivi wote ni wa Dar es Salaam. Wa mkoani ni Pwani ambayo huku South karibia na Kisarawe huko. Ni wawili walikuwa wametokea huko, lakini wengi sana sasa hivi ni tumebase wa Dar.
Unafikiri kwa nini mnakuwa na watu wachache na wakati tunaona ni matukio ambayo kila siku yanawapata kina mama na kina baba?
Tatizo kubwa ambalo sisi tunaliona ni kwamba hamna ile uelewa kwamba mimi hapa sasa niko kwenye hii hali, naweza wapi nikapata msaada ili niweze nikarudi kwenye hali yangu ya kawaida, au naweza wapi nikapata msaada kwenda labda kuonana na daktari. Unajua, kwa sababu unaweza pia ikafika stage ambao unahitaji kunywa dawa, lakini sasa watu wengi sana hatufahamu wapi tunaweza tukapata huo msaada wa matibabu.
Na ipi tofauti kati ya sonona ama depression na ugonjwa wa kichaa wa kawaida ambao tunaona barabarani wanatembea?
Mtu mwenye tatizo la sonona anaweza akaitwa chizi, kichaa, mwendawazimu, mental case. Tunasikiaga haya majina kila siku. Yule jamaa tangia ameachishwa kazi yule kawa chizi kabisa. Yule jamaa tangia amefiwa na mume wake amekuwa kabisa kichaa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuja kwa pamoja na huu ugonjwa. Kwa mimi sidhani kama kuna tofauti kubwa sana. Mimi napendaga kusema kwamba ni jinsi gani tu jamii imeweza kuweka labels katika huu ugonjwa. Kwa hamna tofauti na yule ambaye amepita, naye labda anaweza akipata matibabu akarudi kwenye hali yake ya kawaida kabisa. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo vinaendana.
Licha ya kuwa na muda mfupi tangu kuanzishwa kwa taasisi hiyo, Nendi amefanikiwa kurudisha furaha kwa baadhi ya kina mama ambao wamepitia kipindi kigumu katika maisha yao.
Niliondoka na mamangu aliniacha nikiwa ni mjamzito, mimba ya miezi 8. Mimi ndo baba, mimi ndo mama. Nikaa natafakari, nitaenda kujiwaza kwa nani? Nani atakayenipa matumaini mazuri ya kwenda kuishi na mzee wangu kama sina sehemu ya kuishi, sina mahali pa kuishi. Na bahati nzuri nilipokuja kujiunga hapa, kwa kweli nilijifarijika sana. Wakati na mimba ya miezi 8, baba nilizaa naye alinitelekeza huko kijijini. Nawaambia kwa kweli waje wajiunge na hichi kikundi, ni kizuri sana, kinafariji, kinatia moyo, kinamjenga kila mtu.
Kwanza kabisa nimefiwa na binti yangu ambaye alikuwa ndio faraja yangu, alikuwa ananisaidia sana katika maisha yangu. Kwa hiyo binti yangu alipofariki, nikawa nimeyumba sana, nikawa kwenye wakati mgumu sana. Baadaye, baada ya kuendelea kidogo, mume wangu naye akanikimbia, nikawa nimebakia peke yangu. Kwa kweli mpaka sasa hivi imenisaidia kwa sababu mpaka hapa nilipofika naona ni baada ya kubadilishwa mawazo na kuelekezwa na kuambiwa kwamba ukijiunga na hiki kikundi kinaweza kikakusaidia na ukawaza ukawa huwazi sana tena kama nilivyokuwa nawaza mwanzo. Nilikuwa nafikiria sana binti yangu, nafikiria sana maisha ninayoishi. Alafu kiangalia ameniachia mtoto wa shule, basi nikawa kwenye wakati mgumu, lakini wameweza kunisaidia. Mpaka sasa hivi najiona naendelea vizuri na niko vizuri, wananitia moyo.
Kukaa karibu nao, yani mmeongea hili, mmejadiliana hili, yani wanakutoa pale kwenye mawazo haya na kuletea wazo lingine, yani lile tena linakopo halipo, unaingiza mengine.
Na muda mwingi yani tunakuwa karibu nao. Kwa hiyo kwa sababu mwanzo nilikuwa muda mwingi nashinda mwenyewe ndani najifungia na watoto basi, yani mchana usiku nipo mwenyewe, masaa mengi nipo mwenyewe ndani. Nilikuwa nawaza na kufikiria sana kuhusu kuachwa na mwenzangu ambaye nilizaa naye watoto. Akawa ameniacha mwenyewe na watoto wadogo, nikawa na survive mwenyewe maisha kwamba wale watoto wanawahudumiaje na mwenzangu hayupo.
Tuzungumzie sasa nini hasa kilikupata wewe.
Miaka 3 iliyopita nilifiwa na mtoto wangu wa kwanza wa miaka 6, alikuwa anaitwa Marcus Mwemezi Rwekika. Na ile hali, kwa sababu nilimfanya Marcus kuwa rafiki yangu, na unajua kupata mtoto ujanani, maana nilimpata kidogo nikiwa chuo mwaka wa pili. Kwa hiyo na nilikuwa mbali na nyumbani, nilikuwa Uingereza. Kwa hiyo alikuwa kama ni rafiki yangu sana, yani nilimfanya, yani tulikuwa tuna bond ya ajabu. Aliugua kidogo kwa muda mfupi, na ilikuwa kila tukienda hospitali alikuwa na kama zimia hivi, anazimia labda hata siku 3. Kwa hiyo kila tukienda hospitali ile yeye mtoto amelala, sasa mimi nakuwa silali kabisa, nakuwa sipati usingizi kabisa, silali, nakaa nafikiria mtoto wangu hivi akifa mimi nitafanyaje? Yaani naanza sasa kujiuliza mwenyewe, mtoto wangu hivi mimi akifa nitafanyaje? Nikawa naanza kupata panic attacks. Unapata, yani unasikia kama unapata ugonjwa wa moyo, kama unapata heart attack inavouma, yani kifua kinabana, unakuwa huwezi kupumua vizuri, akili yako yani inakimbia. Ikaenda hivyo, na kweli siku ambayo Mungu aliipanga, Marcus wangu akatufia. Tulikuwa kwenye gari tena, mimi, babake na mdogo wake na mama mkwe wangu, tulikuwa kwenye gari. Akasema tu kama kawaida yake, alikuwa akichokaga anasema mimi nataka kulala. Yani alikuwa mtoto sio ambaye anasumbua, akitaka kitu chake anakisema, mimi nataka kulala, nimechoka. Tukamwambia basi lala. Kweli akawa amelala. Sasa mimi kila saa, kwa sababu ni automatically nimesha kimbizana naye sana hospitali, na kipindi hicho hata alikuwa haumwi, yani kipindi ambaye anafariki, namshika namwangalia, vipi, yuko sawa? Baada kama muda kidogo akapumua, yani ile ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo yani tulikuwa pale namuona kabisa mtoto wangu anakata roho. Tukakimbiza hospitali ya kwanza, ingia pale dokta kamwangalia akasema this boy is dead. Yani kirahisi hivyo, alisema kirahisi sana, yani ambaye ilichukua muda sana kumsamehe yule dokta. Nikamwambia hapana, naomba nisaidie kumwangalia mtoto wangu vizuri, hawezi kuwa amekufa, yani amekufa kati hajaumwa, yani hajafanya kitu chochote, na kipindi hicho anafariki ni kweli kama miezi 3 au 2 tulikuwa tumepumzika kabisa masuala ya kwenda hospitali. Yani alikuwa amerudi kuwa kawaida kabisa. Mimi sikukubali, nikamwambia mwenzangu mbebe mtoto twende zetu. Tukafika paka Muhimbili, dokta akaongea ongea pale, akawa na sign sign vitu, anaongea na kaka zangu, naona kama wanapeana ishara kwamba sasa tumwambie, sasa tumwambie. Kweli wakaniambia kwamba bwana, tumefanya kila kitu, lakini bahati mbaya Marcus ametutoka. Mimi nakumbuka pale, yani sikuwa mimi tena, yani sijui kama hata nasemaga nikielezea sijui kama inaleta maanani kwamba unajiona kwamba wewe ni uko hapo, lakini unakuwa kama una float uko kwa juu unaangalia matukio yanavyoendelea, lakini wewe hauko pale. Nikaingia kwenye ambulance kwa sababu tulikuwa pale emergency pale, mortuary haiko mbali na pale, lakini nakumbuka kuingia, kitendo cha mimi kuingia kwenye ambulance kwenda sasa kumhifadhi mwili wake, niliona kama ni safari ya masaa 6, kwa sababu nilikuwa najaribu kumwamsha, najaribu namkalisha chini, namwambia Marcus, unajua yeye alikuwa hapendi giza. Naambia Marcus, wake up, wake up baby, kwa sababu where you're going is very dark and very cold, na upendi barafu, upendi giza. Kwa amka, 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 yani namwamsha mpaka tunafika pale, kufungua mlango hivi.
Nikajaribu kukimbia naye, yani nimembeba najaribu kukimbia naye, sijui nilikuwa naenda wapi. Lakini nikajaribu kukimbia naye. Sasa kwa sababu ndugu walikuwa wameshakuja wengi, anko zangu walikuwa wamekaa getini, ndo mmoja akanidaka mimi, mwingine akamchukua mtoto, mzazi mwenzangu akambeba, akasema mimi nataka nimpeleke mwenyewe ndani. Kwa akambeba yeye akaingia ndani. Sasa kipindi chote cha msiba huo, nilikuwa silali, sili, yani sina kabisa njaa. Nikawa nakunywa sana pombe. Yani nakunywa sana pombe na nakunywa vidonge vya tramadol, vya maumivu. Sasa kila mtu akiniuliza, wewe kwa nini unakunywa hivi? Naambia nina maumivu. Anasema, but maumivu ambayo unayasikia hayawezi kuponyeshwa na hii dawa. Kwa hiyo mimi nikawa nakunywa zile kwa sababu nikinywa kidogo naweza nikapata hata nusu saa hivi ya usingizi. Kwa sababu nilikuwa sinywi moja, nilikuwa nakunywa at least tatu ili nipate ile.
Na ukuandikiwa na daktari unakunywa mwenyewe.
Sikuandikiwa na daktari. Na tulikuwa na wadogo zangu wawili na dada zangu, nikamwambia mimi nimechoka. Kiukweli kabisa sitoweza kutoboa haya maisha. Yaani sitoweza kabisa kuyaishi. Ah, bwana wewe usituambie hizo story. Unajua, unatutishia tu maisha. Na kweli siku hiyo ambayo na ilofika sasa siku ya siku yenyewe, kila mtu tu alikuwepo, na kwa sababu mimi nilishaiongelea kama mara mbili na kila mtu kashaiona tu, kama ni utani. Nikatoka chumbani nikaja paka sitting room, nikaacha simu zangu zote mbili, nilikuwa nimeshika simu mbili, nikawa nimeziacha hapo mezani. Nikawa nimeshika kama 40,000 nimeweka mfukoni. Nikatembea. Nikatembea zangu sio mbali, hapa kuna supermarket ambayo pembeni yake kuna duka la dawa. Nikaingia supermarket, nikanunua chocolate bars mbili zile kubwa, nikanunua na box la juisi, nikanunua na chupa ya wine. Nikaingia duka la dawa, nikaomba kiboksi cha dawa za usingizi. Akanipa, ambayo kwenye hicho kiboksi vinakaa viblister 6, na kila blister vinakaa vidonge 10. Kwa hiyo ukivichanganya vyote ni vidonge 60. Nikawa nimenunua vile vidonge, natembea sasa narudi nyumbani huku nimeshika mfuko wangu, nimeingiza mkono hivi, kwa mfuko ukao unaning'inia hapa, huo wenye wine, na mkono mwingine umeshika dawa, nikawa nazitoa njiani narudi, nazitoa dawa naziweka mkononi kwenye kiganja. Nimefika paka getini, nikanywa. Nikanywa awamu ya kwanza, nikanywa na juisi, nikanywa zile nyingine zilizobakia mkononi, nikanywa na juisi, kwa vikawa vidonge 60. Nikaingia ndani, nikaweka mizigo yangu mezani hapo. Sikuwa nimefungua ile wine kwa bahati nzuri. Nilikuwa tu nimekunywa juisi ile kushushia. Nikamwambia jamani, sasa hivi niko very okay. Naomba niwashieni DVD ya msiba wa Marcus kwa sababu sikumbuki kitu chochote. Wakaweka ile imeanza, mimi ndo memory yangu inaishia hapo. Kwa sababu hizi zingine zote ni sasa naanza kuhadisiwa kwamba baada ya hapo nikawa nimeanza kuhangaika sasa, najitupa tupa. Sasa familia yangu wakakubaliana basi tumpeleke hospitali ambayo kawaida naendaga. Kwa wakanipeleka paka Aga Khan. Kufika Aga Khan, Aga Khan walivyoona wakasema kwamba I think wamejaribu kujiua. Wakajaribu pale kunichoma choma zile sindano kufanya moyo upump tena. Wakajaribu jaribu, wakasema sasa sisi hatuwezi kuchukua wagonjwa ambao wamejiua. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili peke yake ndio ina deal na masuala ya suicide. Kwa kweli wakanipeleka, dokta akaja akawa ananiongelesha, unajua uko wapi? Nikamwambia ya, najua niko Muhimbili, tena kwa hasira kabisa kwamba kwa nini niko hapa? Mimi sikutaka kubaki hapa. Nimechoka na hii dunia. Kwa nini mmejaribu kuniokoa maisha yangu? Kwa nini yani? Kwa nini niko hapa? Sasa kumbe nilikuwa naongea na psychologist. Mimi nilikuwa sijui. Naongea naye sasa sinampa kwa sababu kitu ambacho kiko ndani yangu ni kwamba sitaki kuishi, kwa nini mmeniokoa? Kwa hiyo akawa anaandika andika vitu vyake, kumbe anaandika sasa kwamba siko okay kwenye kichwa, inabidi nipeleke kwenye wodi ya wagonjwa wa akili. Mimi zamani pia, dada Sauda nakwambia, zamani pia nilikuwa naita ile wodi ya vichaa. Lakini kule ndani hamna kichaa. Yaani ni labels hizo ambazo nakwambia zipo jamii tunavyoona watu. Nikapelekwa kule, ikaenda nilikaa kama wiki.
Ikabidi mama aende akaombe kibali mahakamani kunitoa, kwa sababu nilikuwa kila nikienda yani nawatoa machozi, naambia jamani, kweli kabisa mmeamua kuniadhibu. Kwa sababu nilikuwa naambia you're punishing me for losing my child. Sababu I have not lost my mind. Kwa najaribu kuambia jamani, mimi sijapoteza akili. Kwa nini mnanifanyia hivyo? Kwa nini mnaniadhibu kwa sababu nimefiwa? Kwa ile ilikuwa inawaumiza sana wazazi wangu. Kwa wakajaribu kutafuta, kuuliza madaktari wakubwa, tunawezaje tukamtoa mtoto wetu na nini. Wakamwambia sasa, kwa sababu mpaka alipojaribu kujiua ni stage ambayo serikali yani inaingilia. Kwa hiyo ukitaka kumtoa huyu inabidi uende mahakamani uandikishie kwamba mimi nimemtoa. Kwa hiyo chochote kikitokea wewe ndo utakuwa held responsible. Kabla yani sijataka kujiua mpaka kwenda hospitali. Ilikuwa tangia tumemzika mtoto wangu, kila siku asubuhi naenda Kinondoni. Kila siku asubuhi naenda Kinondoni. Naenda Kinondoni nitawasha mshumaa. Kwa ile maua labda ambayo nilikuwa nimeyaweka, baada ya siku 3 nitaweka tena mengine. Kwa hiyo baada ya kutoka hospitali nikawa bado naendelea kuwa naenda kwenye makaburi. Siku hiyo nakumbuka nimefika makaburini, nimemaliza nikaweka maua. Nakumbuka tena nikaongea kabisa pale nikasema, najua haupo hapa Marcus, unanisikia kokote ulipo. Na kokote ulipo mimi nakufuata, kwa sababu siwezi kukaa hapa peke yangu, siwezi kabisa. Na nilikuwa na mtoto mwingine, lakini kwa sababu akili yangu ilikuwa imechoka, yani imefika mwisho kabisa kusema hivyo kwamba wewe huwezi tena kusurvive, haya maumivu ni makali sana, hutoweza yani kuyahimili. Nikawa natoka sasa niende hapo break point. Nimeangalia kabisa, najua hapa nyuma, naangalia hivi kote hamna mtu yoyote. Naona kuna gari inakuja kule, na huyo aliyokuwa kwenye gari alikuwa anachezea simu yake. Kweli there is no way angeweza kuniona. Anafika karibu nikajiingiza hivi, yani nigongwe na gari. Nikajiingiza hivi, lakini alitokea mtu akanivuta. Yani gari ilipigia breki hapa kabisa, nile mpaka likataka kugeuka kama ilipotokea hilo breki yake, yani kwa sababu ni ya hapa, kaishtukiza. Watu naanza kutoka, kaka vipo, ungemgonga dada watu, wanamfanyia fujo. Kichwani kwangu mimi I'm like, oh, kwa nini sasa? Kwa nini huyu ni nani alio atanivuta yani kuniokoa, unajua? Kwa sababu mimi nilikuwa nimefanya makusudi kujiingiza kwenye gari. Kwa hiyo ilikuwa ni mara ya pili, attempt ya pili ya kutaka kujiondoa. From there sasa ndo nikaanza kuona mtu hauwezi tu ukapata guts ya kusema kwamba unataka kujiua. Lazima tu kutakuwa kuna something wrong with me, kuna shida. Kwa hiyo nikiwa naenda kuongea na daktari, nilikuwa naendaga kumuona daktari kila Jumanne na Ijumaa. Kwa hiyo mimi nikawa naenda namuuliza, kwa nini nataka kujiua? Yaani kwa nini? Afu mimi before nilikuwa mtu ambaye napenda furaha, napenda maisha, yani napenda kuishi. Leo hii siwezi nikawa nimejaribu kuattempt kujiua mara mbili. Kwa nini? Ndo akawa ananiambia, si unajua sasa bahati mbaya umepata depression. Ndo nikaanza kujua sasa, kuna kitu kinaitwa depression. Najuaga unasikia, yani hivi vitu sio kwamba uvisikii, unasikia mental illness, mental health, unazisikia, unasikia depression, unasikia magonjwa ya afya ya akili, kila siku tunasikia. Lakini hata sonona yenyewe nilikuwa sijui, yani kwa depression kwa Kiswahili nilikuwa sijui. Kwa hiyo nikaanza sasa, kumbe ni hivi, naanza sasa kusoma vitabu, kutafuta njia, kujua kwamba inatokeaje kwa mtu, kumbe siko peke yangu. Sasa ndio hiyo tukawa sasa tunasema, sasa tunawezaje kufanya kwamba mtu paka uweze kurudi kuwa kawaida, nakunywa dawa, okay. Kwa hiyo nikawa karibu na madaktari zaidi. Ni kitu ambacho unaweza ukamtreat mtu tu kwa upendo na kumuonyesha kwamba yeye ana thamani, kwa sababu ugonjwa kiukweli wewe mwenyewe unatoa thamani yako. Ndio maana unaweza hata ukapata hiyo akili ambayo inakwambia, yani kuna kitu kinakupa ujasiri yeye kwamba jiue, umechoka wewe, umechoka, jiue tu, hauna thamani tena, jiue tu, yani imeondoa thamani. Kwa mtu tu akiwa na ile upendo na upole unaweza ukatibika yani. Kwa ndo basi tukasema sasa tuweze kuwa na kitu ambacho mtoto wangu naweza nikamwenzi na huku pia sasa kusaidia wengine ambao wana tatizo kama langu.
Mtu atajiuliza, okay, huyu mama ana watoto wawili, amefiwa na mtoto mmoja,
Kwa nini atake kujiua? Kwamba ule mwingine hakuwa anampenda kama wa kwanza ama ni nini?
Ni kweli, yani mara nyingi watu ambao hawajapitia sonona wananiulizaga hilo swali kwamba wewe mbona una roho mbaya, kwa nini ulitaka kuondoka, afu huyu mwingine kwa nini hukumfikiria mamako, kwa nini hukumfikiria binti yako, kwa nini hukufikiria sijui ndugu zako? Kila siku napata hizo lawama. Lakini kitu ambacho natamani watu wajue na wakielewe, ukishapata stage ya mwisho kabisa ya sonona ambayo ndo ni severe depression sasa, yani imefika mwisho kabisa, unakuwa na kama chemical imbalance. Kwa sasa hiyo ndo inakupelekea huwezi kufikiria vizuri, mawazo yako ndo sio ya kwako tena, yani akili yako inakuwa sio yako, kwa sababu kuna kitu kinakusukuma, kuna kelele unazisikia.
Upi ni wito kwa jamii nzima kuhusu sonona?
Kwa sababu sio mara nyingi mtu anajijua mwenyewe kwamba mimi hapa sasa nimefika kwenye depression, ila kuna zile dalili ataonyesha. Kwa hiyo ni mtu kuwa karibu na kuweza kusaidia yoyote yule ambaye atahitaji msaada. Kwa hiyo mimi wito wangu ni hata utakapogundua kwamba fulani ana matatizo, ni kumwonyesha upendo na kumwonyesha kwamba unamthamini. Alafu unaweza ukamuunganisha na sisi ili aweze kupata msaada zaidi wa matibabu. Sasa hivi Marcus Mwemezi Foundation tuna changamoto kubwa ambayo ni lack of funds. Bado hatujapata wafadhili, lakini kazi ni kubwa sana kuliko hata sisi wenyewe tulivyotegemea, kwa sababu watu sasa wameanza kujua sisi kitu ambacho tunakifanya. Kwa watu wengi wamekuwa wakijaribu ku reach out. Sasa tunaanza kulemewa kidogo na utoaji wetu wa huduma kwa sababu tunahitaji funds ili kuweza kuendeleza kazi ambazo tunazifanya.
Sina la ziada katika Kidani cha leo. Ni matumaini yangu umejifunza mengi sana kuhusiana na swala zima la sonona ama msongo wa mawazo ama depression. Kwa wewe ambaye unahisi una tatizo na unatamani kujua ni wapi naweza nikasaidiwa, basi Marcus Mwemezi Foundation ndio kituo ambacho unaweza ukakutana na wenzako mkabadilishana mawazo na ukajikuta unarudi katika hali yako ya kawaida. Jina langu ni Sauda Hussein, nikuambie tu endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kwa wale ambao pia hamkubahatika kuangalia vipindi vilivyopita, pitia katika page yangu ya YouTube channel na utaona vipindi vyote hivyo. Asante na siku nyingine tena. Kwaheri.